Kama mnavyotambua, nchi yetu iko katika ratiba muhimu, iko katika ratiba ambayo tunaingia kwenye uchaguzi mkuu inapofika Oktoba 28, na tunawachagua waheshimiwa wabunge wa majimbo yote nchi nzima, na kwa sisi Kilolo tutakuwa na mbunge wa jimbo la Kilolo, lakini na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania naye tunatakiwa tumchague. Nikisema tumchague, mnajua tunatakiwa tumchague nani? Amina, si mnajua? Mimi ni mama, nasema na watoto wangu, si ndio? Na tunao madiwani ambao pia tunapaswa kuwachagua. Sisi sote ni watu wazima, tunafahamu tukio hili la kikatiba na tukio hili la kidemokrasia nchi nzima. Kampeni zinaendelea na nyewe wenyewe mmeona ni kampeni ambazo zimekuwa za kistaarabu, na kama mnafuatilia vizuri, nimeambiwa nyie sio wakereketwa sana wa siasa, sio wanaharakati, nyie mnanyooka kwa Mungu, lakini mnatii mamlaka na serikali iliyoko madarakani. Kwa hiyo naamini mmeangalia chuma kinavyochanja mbuga ukanda wa nyanja, ukanda wa ziwa, mnaona umma wa Tanzania unavyofurika kumuona mfalme wao, rais wao wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama hujui kusoma, hata ongea, nilisema mtakula ninachokula, mtakunywa ninachokunywa. Kwa hivyo basi, katikati ya wiki nitawaletea angalau kilo 100 za mchele na sukari kama kilo 50, kwa sababu najua Kilolo kuna baridi. Hapa mkiamka asubuhi lazima mpashe matumbo na maji ya moto. Kwa hiyo mkipata kidogo kachai na kamajani kidogo, maisha yanaendelea, tuendelea kuimba na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo hapo nikileta kasukari kidogo na majani hapo, maisha ya Kilolo yatakuwa mazuri. Asanteni sana sana sana, nawashukuru sana kwa maombi yenu. Maombi yanaukosha mwili, yanaufanya mwili unakuwa mwepesi, yanautua mwili mzigo. Kwa hiyo sisi kama viongozi wenu mnapotuombea, ina maana mnaliombea taifa, mnatupa wepesi wa kuwaongoza, mnatupa nguvu, na wahakikishia tutaendelea kuwatumikia bila kuchoka usiku na mchana mzima, na mnakuja kuomba kwa siku hizi saba. Naamini mpo wengi wenu ambao mmeweza kujipima kuanzia 2015 ulikuwa na mtaji pengine wa 100,000, leo hii pengine una mtaji wa milioni 5 au mtaji wa milioni 10.